Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakuja na darasa nzuri sana ambalo kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho basi kuna faida kubwa sana siku ya leo anakwenda kuipata. Na leo tunakuja na dua maalum ya kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwomba ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale mambo ambayo sio ya lazima. Sio ya lazima. Nikisema sio lazima hapa nielewe, sina maana Mungu amefaradhisha watu tuswali alafu wewe umtake ushauri ni swali au nisiswali. Hapana. Yaani maana yangu ni kwamba mfano labda unataka kwenda kuomba kazi sehemu, au unataka kuacha kazi, au kuna safari unataka kusafiri, ama kuna ndoa unataka kuoa, au kuna jambo labda biashara unataka kuanzisha, au labda kuna jambo fulani unalifuatilia. Kwa hiyo unataka kujua, je, jambo hili lina kheri kwangu au halina kheri kwangu? Basi ndio dua hii ninakuletea. Ni muhimu sana kuifahamu na kuijua. Katika hadithi ya Jabir anasema Mtume Muhammad aliifundisha hii dua na hii swala, utadhani anafundisha sura ya Qur'ani kama vile alivyokuwa anafundisha Qur'ani. Wanasema hiyo masahaba wa Mtume Muhammad. Kwa ni kitu cha muhimu sana, ni kitu ambacho Muislamu usikidharau kwa jambo lolote lile. Na masahaba wanasema katika mambo yetu yote sisi tuko tunamtaka ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wewe nakupa hii kama mimi ninavyoitumia, basi na wewe itumie hii kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu katika jambo lolote ambalo kwamba si lazima unalokwenda wewe kulifanya. Nikisema sio lazima, maana yake sio yale katika yale Mwenyezi Mungu amefaradhisha tuyafanye, wewe ukamtaka ushauri. Hapana. Nimezungumza mfano yake, mfano mtu anataka kuoa, unataka kusafiri, kuna sehemu umepata kazi, labda unamshauri Mwenyezi Mungu, je, kazi ina kheri kwangu? Ama kuna sehemu unafanya kazi unataka kuiacha ile kazi, au kuna mke unataka kumuoa, au kuna jambo kadha lolote lile, basi unataka kumshauri Mwenyezi Mungu. Wallahi, ukisoma dua hii Mungu atakuonyesha jambo hili la kheri au si kheri. Mungu atakuonyesha aidha katika ndoto au atakuonyesha katika hali yoyote ile kwamba hili jambo sio. Ngoja nikusomee hii dua inshallah uweze kuichukua na uweze kuikamata na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Nitakusomea kwa Kiarabu alafu nitakufasiria kwa Kiswahili. Yenyewe inasoma hivi: Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka bifadlika alazim wa as'aluka min fadlika alazim. Narudia tena, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdiru wala ta'lam wala a'lam wa anta a'lamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra khaylan li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri fa aqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fi. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra sharri li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri fa asrif anni wa asrif anni anhu wa aqdirhu li khaira haythu kana thumma aradhni bihi. Ndugu yangu, hii ndio dua yenyewe, na inshallah kipekee basi naweza nikaiandika hapo chini. Kiswahili chake unasema: Ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, hakika mimi nakuomba ushauri wewe, nakuomba ushauri wewe kwa ujuzi wako na kutaka uweza wako ulionao, na kuomba katika fadhila zako zilizokuwa kubwa, kwa sababu wewe unaweza kila kitu na mimi siwezi. Wewe unaweza kila kitu na mimi siwezi, na wewe wajua kila kitu, mimi sijui chochote, na wewe ndio mjuzi wa ghaibu zote. Na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili jambo hili, wewe unajua Kama lina kheri na mimi katika dini yangu, katika maisha yangu, katika akhira yangu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nifanyie wepesi katika hili jambo na utie baraka zako. Lakini likiwa na shari jambo hili katika maisha yangu, katika dini yangu, katika akhira yangu, basi mnamuomba Mwenyezi Mungu akukinge na hizo shari. Kwa ni dua muhimu sana Muislamu kuifahamu, kuijua na inshallah kuweza kuisoma ili kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili. Na kama utakuwa hujaelewa vizuri, unaweza ukanipigia kwa namba zangu hizi 0793 052 052, 0793 052 052. Ni dua muhimu sana, lakini hii itapendeza uiswali ile swala yenyewe ya istighara. Dua hii Mtume kaifundisha katika istighara, na unaweza kufanya mambo mawili: aidha unaweza ukasoma dua hii kabla kutoa salamu, au unaweza kusoma dua hii baada ya kutoa salamu. Utaswali sunnati istighara, baada ya hapo ndani yake ndio utafanya dua hii. Aidha utaifanya kabla ya kutoa salamu au utaifanya baada ya kutoa salamu. Lakini hata vile vile unaweza ukachukua dua hii ukaisoma hata nje ya swala, maana mtu ana mambo yake, ana jambo lake, anaweza akasoma dua hii hata nje ya swala akaisoma vile vile. Kwa hiyo lakini imekuja yenyewe hii ndani ya hiyo swala tu istighara. Kwa hiyo kwa mtu anayetaka kuisoma, anataka kuifanya kazi inshallah, basi aichukue dua hiyo na ende akamtake ushauri. Maswahaba walikuwa wanamtaka ushauri Mtume kwa mambo yao yote. Kila jambo lake ambalo mtu kama hajalifanya kwanza anaomba ushauri. Kila anataka kulipa. Na ndio maana mambo yao yalikuwa yananyooka na kwenda vizuri. Yanakwenda kwa sababu walikuwa wanataka ushauri kwa nani? Kwa Mungu. Lakini sisi leo bahati mbaya, wallahi ladhimu, hatuna haja ya Mwenyezi Mungu wala hatutaki ushauri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimekuletea leo ndugu yangu katika imani, ishike hii, nenda kaifanye kazi, na inshallah ikiwezekana basi kwa kila majambo yetu tumtake ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatupa mwongozo, Mwenyezi Mungu atatuambia kama ile la kheri kwako lifanye, ama ili ni shari kwako liache. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutubainishia katika hilo. Kwa hiyo leo nimekupa hii, chukue inshallah, nenda kaifanye kazi. Niwaombe wale ambao hawajasubscribe channel yetu hii wasubscribe ili waweze kupata darasa hizi kwa wakati, kila tutapotoa basi wa mwanzo kupata. Ama yule ambaye tayari amesubscribe basi asiache kulike inshallah na kuacha comment yako yote na maswali, na kuna toa namba ya simu, pengine na maswali ya private unaweza kuuliza kupitia namba ya simu ile ya private, bi maana ukatuma message WhatsApp au message ya kawaida, lakini ya WhatsApp itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo inshallah nimekuja leo kukupa dua hiyo, ikamate, ishike na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.